Mpaka leo hii wewe umekuwa mwanamke wangu ni kwa sababu ya yule mama. Alinibeba miezi 9 tumboni. Amepitia mateso makubwa na makali ili mimi leo hii niwe hivi. Amefanya vibarua vya kila namna, amefanya kazi za aibu mama yangu. Amechekwa, ametukanwa kwa sababu yangu mimi. Sawa.
Tamka yale maneno ambayo unataka kutendewa.
Mkwe Kijakazi, sauti yangu isikike. Mama naye ana moyo wa kuumia. Usidharau kwa sababu ya udhaifu, kesho nawe utahitaji upendo.
Mama, wewe kwako huwa ufanyagi kazi? Eh? Kwako ufanyagi kazi?
Nilikuwa na elfu hizi 40. Sizioni hela hata 100.
Kama ni kukustiri na kustiri vya kutosha, ila umezidi. Yaani jana nimejitetea. Tena leo aje mwenyewe nimwambie tena eti leo Loki ndio nani?
Kama kuna sehemu ulishawahi kusikia kwamba mama anamtupa mtoto, basi huyo mama hana akili.
Yaani kitu zima mpaka saa hizi umelala, saa 4 hii umelala. Haya, unategemea nani akufanyia usafi hapa? Wewe mmeshindwa hata kupika chai. Ninachotaka ni hela yangu. Ile ni pesa mama, inatafutwa.
Tena wewe Loki unayemuita, nimepishana naye hapo, wewe unamuita. Ameondoka.
Umepishana naye wapi?
Ninapoingia naye alikuwa anaondoka.
Basi sina changu.
Hatujaja kushauriana. Kilichotuleta hapa ni pesa. Kama pesa hamna, tuingie ndani, tuchukue kitu chenye thamani ya pesa yetu, tuondoke.
Nani tena jamani?
Hebu toka hapa. Toka.
Wewe nini makelele maskani sasa? Shida nini? Shida nini makelele maskani wa sister? Vipi mbona mnazingua nyinyi? Wewe. Achia wigi hilo kuna beki zenu. Sister, sababu nini mbona mazingira mnaleta makelele maskani?
Umeshindwa kunisikiliza. Ina maana ushauri wangu mimi hauna maana. Sasa wewe jibebe hapa, nenda kamfuate mama yako huko kijijini, umlete hapa ndani. Ndio atakuwa mke wako. Mimi naondoka.
Unasemaje? Yaani mama au mke wangu? Mama.
Mkwe Kijakazi, sauti yangu isikike. Mama naye ana moyo wa kuumia. Usidharau kwa sababu ya udhaifu, kesho nawe utahitaji upendo.